Nimeshamweka kitako mimi na yeye, watatu yetu Mwenyezi Mungu. Nitamwambia hii ni dunia tu, na kama hii ni dunia tu, kuna watu dunia wameiacha. Mimi binafsi nilikuwa kijana na nitaendelea kuwa kijana, baadaye ujana vile vile nitauacha. Lakini kitu kikubwa hasa kinachotakiwa heshima na adabu. Binadamu, mtoto wa kike unatakiwa ujiheshimu, mtoto wa kike inatakiwa ujikubali. Leo hii vituko na vile ambavyo havistahili katika jamii, kila mtu kukupiga wewe leo, kila mtu kukupiga wewe leo, kwa kweli haipendezi. Unaitukanisha serikali, unaitukanisha jamii, mpaka wazazi wako vile vile. Sasa nimeshamweka chini Amber Rutty, mavazi mazuri vile vile. Kwanza Amber Rutty mzuri, mzuri sana, mzuri, mtoto mzuri, mashallah. Baba yako na mama yako Amber Rutty wameacha mambo yote kukutengeneza kifaa kama wewe. Amber Rutty kwa kweli mzuri, lakini kama bibi yako, kama mama yako, leo nakwambia hizi kero ambazo binadamu anazizungumzia kwako, hebu wewe mwenyewe vuta fikra, kila mtu kukupiga wewe leo, kila mtu kukupiga wewe leo, kwa kweli sidhani kama uko sahihi. Kwa hiyo kuanzia leo na kuweka hapa Amber Rutty, ujikubali na tabia hizi ziache kama zilivyo. Mwanamme hauzi gengeni, mwanamme hauzi sokoni, mwanamme hauzi mahali popote pale. Na laiti ingekuwa mwanamme anauzwa, basi kila mtu angenunua mwanamme, wachukuaji wa waume wa watu wasingechukua waume wa watu. Ingawa kuna maswali sasa, Viswahili wanasema hakuna kitu kitamu kama mume wa mtu. Sawa.